Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar imepongeza juhudi zinazofanywa na kampuni za SSB kwa kuzalisha bidhaa zilizojipatia tuzo za kimataifa kwa ubora, na pia imeridhishwa na taarifa kuwa zinachangia pato la taifa kwa kulipa kodi ya takriban shilingi bilioni 11. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Dr. Mwinyi Haji Makame leo imehitimisha ziara yake ya kutembelea viwanda vya mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa kwa kuzuru kiwanda cha usagishaji unga kilichopo Buguruni jijini Dar es Salaam. Rahabu Fred anaeleza zaidi.
Lakini naona hii maneno ya vijana fantastic.
Kamati hii mara baada ya kuwasili kwenye kiwanda hicho cha unga cha Buguruni ilipata nafasi ya kupata maelezo juu ya ufanisi wa kiwanda pamoja na mchango wake kwenye pato la taifa.
Kwa ujumla mpaka leo kwenye viwanda hivi vya SSB peke yake, Said Salim Bakhresa ameweza kuwekeza zaidi ya bilioni 230. Na kwa mwaka jana tu tulichangia kwa SSB peke yake kupitia kodi bilioni 11.
Aidha, afisa huyo akazungumzia changamoto ya uwepo wa mamlaka nyingi zinazosimamia biashara, jambo ambalo linaongeza urasimu wa upatikanaji wa vibali kwenye usafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi.
Ile pumba sisi soko letu kubwa ni nje ya nchi. Changamoto inakuja ni kwamba kuna tozo ambazo Wizara ya Kilimo inatambua kile ni chakula, Wizara ya Mifugo inatambua kile ni chakula cha mifugo. Kwa wote wanawatoza tozo za aina moja, kiasi kwamba inakuwa inaongeza gharama zetu za uzalishaji wa ile pumba, tunapata shida kukua washindani kwenye soko la dunia.
Meneja udhibiti ubora wa viwanda vya unga vya SSB Idi Mvungi anaeleza mfumo wa ubora wa kuandaa bidhaa hiyo.
Wakati wa kusaga, wakati wa kusafisha, mchakato wa kuhakikisha ubora wa bidhaa unaendelea. Sample zinapelekwa, tuna maabara kubwa ya kisasa, sample zinapelekwa pale, inachekiwa, ikiwa iko okay, basi prosesi nyingine, mchakato mwingine unaendelea.
Kamati hiyo ambayo imejipatia uzoefu wa uzalishaji viwandani imesema itazifikisha changamoto hizo kwenye kikao cha Baraza la Wawakilishi Zanzibar na kutoa mapendekezo yatakayosaidia ustawi wa viwanda.